Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea mikutano zote mtandao mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma. Fahyma bana alikuwa anafanyiwa interview, akawa anajaribu kuulizwa maswali siku ya juzi ambayo ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana, kwenye tukio kubwa ambalo aliamua kufanya party mwanaume wake ambaye ni RAYVANNY Vanny Boy. Sasa Fahyma aliweza kuulizwa kuhusiana na swala lile la kushika simu, ambayo alisema kwamba ye mwenyewe aliweza kuliposti ujumbe wa mwanadada mwanamke wa Barnaba kwenye page yake ya Instagram, akasema kwamba yeye hawezi kuacha kushika simu ya mwanaume wake. Lakini pia hata kwenye caption ambayo alikuwa anamuishi mwanaume wake ambaye ni Rayvanny, aliweza kuandika ujumbe huo huo mwishoni akisema kwamba kushika simu mume wangu mimi siachi, manake kukagua simu yeye anakuambia hawezi kuacha kukagua simu. Sasa ameulizwa swali, kwa nini wewe huwezi kuacha kukagua simu? Kwa sababu unaweza kukutana na mabalaa mengi sana. Sasa kama mimi kikweli siwezi kuacha kushika simu kwa sababu yeye mwenyewe mwanaume huwa anashika simu yangu. Lakini pia akasema kwamba mimi nashika simu ya mume wangu kutaka kujua, je, tupo wangapi, mke mwenzangu yuko sehemu gani, yuko Masaki, yuko wapi, yuko wapi. Kwa manake ni mwanamke ambaye yeye yuko tayari. Akaulizwa, kwa hiyo wewe uko tayari mwanaume wako ujue ana date na mwanamke mwingine? Sasa kwamba sasa itakuwa sasa nitafanyaje kama ndo wanaume wenyewe ndo hao? Kwa manake Fahyma yeye alikuwa tayari hata kumuona au kuendelea kumuona Paula ana date na Rayvanny, lakini pia na yeye akiwepo. Lakini kile ambacho alikuwa anakitaka labda ni kupewa tu heshima kwamba wewe ndo mke mkubwa, hicho ndio alikuwa anakitaka. Lakini mwanaume kuwa na wanawake wawili watatu kwake sio shida. Amesema kwamba unajua dini inaruhusu wanawake wanne. Unajua dini inaruhusu wanawake wanne, kwa hiyo ni kawaida kujua mke mwenzio yuko sehemu gani. Akaulizwa Fahyma, kwa hiyo tunafahamu Rayvanny ni mlokole yule mtu ni Mkristo, sasa inakuwa tena wake wanne? Asema kwamba unajuaje, je kama shanifuata? Kwa manake inaonekana mwamba ameshasilimu na kwenda kwenye dini ya mwanamke wake ambaye ni Fahyma, kulingana na maelezo ya mwanadada Fahyma ambayo ameweza kuyatoa. Kwa hiyo anakuambia kushika simu hawezi kuacha. Lengo kubwa la kushika simu ni kukagua kujua mke mdogo yuko sehemu gani, mwenzie yuko sehemu gani, wako wangapi, wako wawili au wako watatu. Hicho ndio kitu ambacho kinamfanya mwanadada Fahyma aweze kushika simu ya mume wake na hatokaa aache kushika simu hata siku na moja. Sasa baada ya kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, afu inaonekana pia ni mtu ambaye yeye kasharizika kabisa. Hata mwanaume akimletea mwanamke mwingine, yeye kwake sio shida zake, atafurahia party yake, ataenjoy na hawezi kuwa na kinyongo chochote, akawa na jealous kwa sababu eti Rayvanny yupo na mwanamke mwingine, anampenda, anaplay part yake, hivyo maisha yanaendelea mengine. Na Rayvanny alimwahidi kwenye siku ya juzi akamwambia kwamba nitakuoa ndoa soon. Sasa kwamba safi sana Fahyma anajua kucheza nafasi yake, la ya bwana ukamate simu yake na upekue. Wasa kwamba du, usoni amepaka poda ya watoto au jivu la mganga, mbona sielewi? Sasa kwamba ni pombe gani? Sasa kwamba jivu la mganga, jivu la mganga, da nimecheka kweli kweli. Wasa kwamba ni pombe gani nzuri ya kuanzia? Wasa kwamba mbona kama mtu mzima hivi siku hizi ameshabadilika, ameanza kuzeeka kabisa. Wasa kwamba muhifadhi hii video utatumia mwakani inshallah. Wasema eti nijue mwenzangu kama yuko Masaki, Posta au Kigamboni. Ila kwa kweli wanawake, huyo mwanamke ameshajikatia tamaa, yuko tayari kwa lolote. Ndio maana anasema kauli kama hii, yani manake mwanaume akicheat basi kwake sio mbaya, kwa sababu amesharizika kabisa na anaona maisha yenyewe ndo haya haya. Basi kama mashauzi halina hata uzuri, anajikuta na mashauzi sana wakati sio mzuri wala havutii sehemu yoyote. Sura nzito bara kazeeka kumshinda mtangazaji maskini. Rayvanny akabidi abadili dini, akikubali kubadili dini, nombeni niitwe Juma Lokole mimi kuanzia leo na abadilisha jina langu na jinsia pia. Wasema sema ushazoea maskini wa Mungu kupigwa matukio, mwanaume anaendelea na maisha yake mengine. Yaani jamani, live wanatisha hawa watu. Hisia kwa kweli hapana. Yaani kama zombi amejiweka mapoda mengi kweli kweli, utafikiri ni nyumba inapigwa inafanywa skimming. Watangazaji ni wambea waliochujuka na kupenda sana Fahyma. Wewe umeongea ukweli. Ni bora umjue mke mwenzio ni nani, yuko wapi, anafanya nini, ana biashara gani, anakuzidi uzuri, hivyo lazima Uifuatilie kwa makini zaidi ili kuweza kujua what's going on. Wasema huyu anapenda kujisaulisha, kwani ajui wanaume walivyo niketesti. Anafizi kama Sarafina. RayVanny akiwa Muislamu natembea uchi dunia nzima tena kwa wiki moja tu. FAHYMA na hatuache kuzishika. Wanasema kwamba Fei ni mbaya jamani, cheki sura yake dada mpaka akanenepa, ndo kawa na sura nzito kwelikweli. Asema my sweet kashalewa tayari hapo, anaongea ongea vitu hata ambavyo havijui. Mtu kasharogwa na hiyo poda nyeupe aliopaka, sijui ukisahau akajisahau kujisnap, maskini wa Mungu. Nimependa anavyoongea jamani, ana confidence afu yuko tayari kwa lolote kwa mwanaume wake. Mwanaume akitaka baki, akitaka mwache, sio shida zake. Wasi kwamba watu wanajichekesha tu na wakati wao wanasalitiwa mpaka wanazimia na bado hawaachani na watu wao. Mwacheni, ukiwa na bwanako jua lazima na wengine pia wapo. Ndio maana anafanya hivyo kutaka kujua mke mwenzie anapatikana wapi, anakaa wapi, anafanya kitu gani, kafutwa wapi, labda chooni yeye ndo kalewa huyu dada sio bure, yani naongea tu kama mlevi. Asema lidomo sasa lina bebeja, kwani ndo nini hiko? Wasema kameramani sogeza juu tuone lipampas. Sasa mimi namuonaga huyu kama vile anaforce sana mapenzi, sijui ndo wanaume wako hivyo. Wasema libaya jamani, au kamera mbona uso umekuwa mzito kama uji wa dona. Wasema kwamba kabaya jamani, akatoto wangapi wanapaka lipstick, pombe inakata na mapozi ndo hayo. Jamani, mwanamke hana uzuri wowote wa kuongea mbele za watu, yaani ni wa kawaida mno. Mnamlinganisha na FAHYMA basi hamjielewi. Wasi kwamba dada yangu asiwadanganye, mapenzi yenu tunayajua, hamwezi kudumu nyie wapuuzi. Wasi kwamba simu ya bwana ni bomu la nyuklia, utakuja kujuta. Wasi kwamba utakuja kufa na presha, simu ya bwanako ni baraa, unaweza ukafa ukafa kabisa. Sasa kama kumbe ni mbaya hivi. Wasi kwamba uchawi tu upo jamani, anacheka sana, anaonekana hayo meno sasa. Huyu mwanamke atakuja kulia vibaya mno. Endelea kujikuta unajua kupenda. Sisi tushagapenda tukakata tamaa siku nyingi sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Ni maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuchekesha kabisa na upate zote sisi nazo kila wakati baadaye. Endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you kwa sisi kwa info za kila siku. Chao.